Kusema kweli, ni kipindi cha nusu saa, dakika 24 kwa sababu kuna muda wa matangazo. Tunatumia karibu ni saa 8 kwa Kiswahili fasaha kutengeneza kipindi cha dakika 20. Unaona kazi gani ambayo inatumika, na ni timu ya watu wasiopungua watu watano wanafanya kazi kuweka kipindi cha nusu saa. Kwa hiyo ni kazi kubwa sana inafanyika, utafiti wa kutosha unafanyika, mikutano inafanyika, majadiliano ya kila taarifa ambayo tutakayoirusha. Tunakaa chini na kuijadili, tutaifanyaje, tutaiwasilisha vipi, na wakati mwingine kunakuwa na mabishano kabisa ya jinsi ya kuwasilisha hiyo taarifa, lakini mpaka hatimaye tunafikia mwafaka na kuona kwamba hii taarifa tutaenda nayo na itakwenda kwa mwelekeo fulani. Kwa hiyo matayarisho makubwa sana. Mimi kama mtangazaji kinara, maanake lazima niwe najua taarifa gani inakwenda hewani, lazima niwe naifahamu kinaga naga taarifa yenyewe, kwa sababu wakati mwingine ukiwa hewani chochote kikitokea, uwe na kitu gani cha kuzungumza kuhusiana na taarifa ambayo unaiwasilisha. Kwa hiyo ni matayarisho makubwa sana, na kama mtangazaji kinara wewe ndio unaandika utangulizi wote, zile intros. Kwa hiyo una changamoto ya kuandika vichwa vya habari na jinsi gani ya kuviandika viwe vya kuvutia, na taarifa zote kama hivyo nilivyosema, utangulizi unaandika wewe, na taarifa lazima uzijue, lazima ufanye utafiti kama kuna mahojiano unafanya, kama ni watu watatu lazima ufanye utafiti wa watu wote watatu, kuanzia watu wenyewe kama watu wenyewe binafsi, kabla hata ya taarifa ambayo mnaizungumzia. Kwa hiyo ni vitu vingi sana vinaingia katika kipindi cha dakika 24 katika siku moja, na kazi nyingi, watu wengi na matayarisho mengi sana. Na nadhani ndio kitu ambacho kilifanya kile kipindi kilikuwa maarufu sana. Unapotaka kuwa mtangazaji na mtangazaji wa TV au wa radio au hata mwandishi, ndio wewe ndio unataka kufanikiwa, lakini cha muhimu ni yale ambayo unayoyasema na yale ambayo unayofanya. Hicho ndio cha msingi kama mwandishi wa habari. Na kingine naweza kusema unapokuja kwenye utangazaji, watu wanataka kuwa watangazaji, wanatangaza kwa Kiswahili, lakini hawakizungumzi Kiswahili kwa ufasaha wake. Wanavuruga maneno, wanakuwa na matamshi mabovu, na sisi wote tuna makabila yetu. Ni kawaida kuwa na lafudhi, lakini unaweza kuifanyia kazi na ukaondokana na dosari ambazo zinatokea ili kukizungumza Kiswahili kwa ufasaha wake. Kwa hiyo sio tu kuwa na sauti nzuri, lakini kile kinachotoka kwenye hiyo sauti nzuri ni kitu gani? Hivyo ndio vitu ambavyo vinakupa heshima na mwendelezo na mwelekeo wa kile ambacho unataka kukifanikisha. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo inatakiwa uifanye wewe mwenyewe binafsi ya kujiendeleza. Mara nyingi kutokana na uwepo wa vyombo vingi sana vya habari siku hizi, mtu yeyote akishasikika kwenye microphone anaona tayari ameshamaliza. Lakini kazi ya uandishi wa habari na utangazaji ni mwendelezo, unajifunza kila siku. Ni mimi mpaka leo kuna vitu ambavyo najifunza. Kwa hiyo sio unafika mahali na kusema sasa nimemaliza, hapana. Katika dunia ya sasa ni muhimu kujua lugha zaidi ya moja, na si Kiingereza peke yake. Kama unaweza kukizungumza Kifaransa kwa ufasaha, kama unaweza kuzungumza Mandarin ambao ni Chinese, kwa sababu hata China wenyewe pamoja na kuwa wanapenda kuzungumza lugha yao, lakini ukitizama idadi ya wanafunzi wanaotoka China wanakwenda kusoma katika mataifa ya kimagharibi ni kubwa sana, na kule pamoja na kuwa wanaenda kupata elimu ya kimagharibi wanajifunza na lugha ile. Ni kitu ambacho kinakupa mwendelezo na kufanya kazi katika shirika la kimataifa. Ni muhimu kuzungumza Kiingereza naweza kusema, lakini nategemea kama unakwenda kufanya kazi mathalan Ujerumani kwa mfano, ni vizuri zaidi ukiwa unakifahamu Kiingereza, lakini ukifika kule unakuwa na nafasi nzuri zaidi kama unazungumza Kijerumani na unapata nafasi ya kusoma Kijerumani. Lakini kujua lugha zaidi ya moja inasaidia sana, na kwa sisi ambao tunatoka katika mataifa ambayo pengine kwa njia moja au nyingine yana historia na Uingereza, unapata nafasi zaidi ya kuelewa mambo, ya kuweza kujieleza na vile vile kuwasilisha. Kwa hiyo inawezekana kwamba hatukipi kipaumbele Kiingereza kwa kiasi hicho kwa sababu tuna lugha yetu, lakini kitu ambacho mimi kinanisumbua ni kwamba hatuzungumzi Kiingereza na hatuzungumzi Kiswahili.
Unajua Kiswahili kama ni lugha yetu basi tuizungumze kwa ufasaha, lakini Kiingereza tunakibangaiza, Kiswahili pia cha kwetu pia tunakibangaiza. Kwangu mimi inanisumbua hiyo. Na ndo kama hivi mnavyoniona. Nipo mimi nimekuja kusaidia ujenzi wa taifa langu, na najitolea kufanya mafunzo kwa waandishi wa habari hasa wanaochipukia. Nafanya shughuli ndogo ndogo za kawaida kabisa. Sijui pengine nataka kufanya ukulima. Ni heshima kubwa sana kuhusishwa na kazi zinazotajwa. Lakini kwangu mimi kama navyosema ni heshima kubwa, lakini kama kutakuwa na I don't know, kama kutakuwa na uteuzi wote basi pengine nitateuliwa na wananchi. Ni kuhakikisha kwamba unaweka mipaka. Unapokuwa kazini unakuwa una focus na kazi, na unaporudi nyumbani unapeleka maisha yako ya nyumbani. Kazi zetu hizi ni kazi ngumu sana na nyumbani pia huwa unapata matatizo kuna wakati, kwa sababu unakuwa unazingatia sana mambo ya kazi. Unajua ni vigumu sana umemaliza kazi umerudi nyumbani alafu ikatokea breaking news. Kama mwandishi inakuwa inakusumbua, unasikia kuna kitu kinakusukuma unataka uifanye, lakini uko nyumbani unatakiwa upumzike. Kwa hiyo inategemea, wakati mwingine unaweza kufanya, wakati mwingine unatulia. Na kufanya si lazima uende studio ukairekodi, basi hata ku tweet, ku X siku hizi anasema. Nafikiri kimoja ambacho naweza kusema ni siku ambayo nilipata nafasi ya kwenda kufanya kazi Uingereza. Ilikuwa ni siku muhimu sana kwangu. Na nakumbuka wakati yule mhariri wa BBC Gray Pombea akiniuliza kwamba Salim, uko tayari sasa kwenda kuishi Uingereza? Na mimi nikimjibu kwamba mimi nimekuwa tayari kwenda kuishi Uingereza kabla nyinyi hamjaja hapa. Ni siku muhimu sana binafsi, lakini pia katika kama mwandishi wa habari, kwa sababu kupata nafasi ya kwenda kufanya kazi na shirika kubwa kama la utangazaji kama BBC, si kila mtu anapata nafasi kama hiyo. Kwa hiyo nadhani siku ile ambayo nimefaulu usaili na nikaambiwa sasa nakwenda Uingereza, ilikuwa ni siku muhimu sana kwangu. Mimi pengine ningekuwa msanii. Sina uhakika, napenda sana kuimba, lakini kumbe nimeambiwa na sauti mbaya na sijui kuimba. Sina uhakika, nilisomea umwagiliaji, pengine ningekuwa afisa ugani sasa hivi, au labda ningekuwa mchimbaji madini.